Nimlete msemaji wa kampuni hii ambayo tumechukua ya Nona Filter ili aweze kuzungumza machache. Baada ya hapo tutaendelea. Karibu mpendwa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Saidi Nuru Idi, kampuni inaitwa Gongani Model Company, kwa Nanofilter ni product yenyewe. Ndio. Nikiwa kama msemaji wa kampuni, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Enendeni Church, pia vile vile viongozi wa serikali na pamoja na shule. Ni jambo jema kwa sababu kila wakati tunashiriki ili kusaidia jamii kupata huduma hasa hizi za afya. Sana sana ni suala la maji safi na salama. Isiishie tu katika taasisi, pia majumbani kwetu lazima tusisitize unywaji wa maji safi na salama. Huu ni mtambo wa Mega, sana sana huu ni katika taasisi kama hivi yenye watu wengi. Nisiwe na maneno mengi, namna unavyofanya kazi, yani dhumuni kubwa la huu mtambo ni kuweza kupata maji safi na salama ambayo hayana kemikali, hayana fluoride na ni kwa ajili ya afya, kuimarisha afya. Asante sana kama TAG na washiriki wote kwa pamoja, sisi tunashukuru. Asante.
Amina, asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa umetupa maelezo kwa kifupi na naamini tumeelewa. Lakini kama unatamani kupata huduma hii unaweza kuwaona na wakakuhudumia nyumbani, wakakuhudumia kwenye taasisi, wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Tunashukuru sana viongozi wa dini, kanisa la Enendeni Church. Kwa wakati huu naomba nimkaribishe mratibu wa elimu kata aweze kumkaribisha mgeni rasmi aweze kufanya jambo tulilolikusudia. Karibu mratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kubwa naweza kulifanya ni kushukuru kwanza. Shukuru kanisa la TAG Enendeni kwa kuona umuhimu wa kuweka mtambo huu, na ni mtambo ambao ulikuwa na mahitaji pia, kwa sababu tuna shida ya maji safi na salama, na ndicho mlichokiona. Lakini nina sikitiko kidogo, kani darasa ambalo mlikuwa mmelianzisha, mlitumia, linatakiwa libomolewe. Tuna madarasa 4 au 6. Yako madarasa matano yanatakiwa kubomolewa, likiwepo lile ambalo mlikuwa mlianza nalo. Yes. Na serikali haibomoi kirahisi, tuko tunaendelea kupambana kupata wafadhili kwa ajili ya kubomoa pia kujengwe. Kwa mtakapokwenda fikirie kichwani kwenu pia na lile darasa lenu ambalo mlisali na mlikumbuke. Zaidi ya hayo pia nina salamu kutoka kwa afisa elimu. Nilikuwa naye, tulikuwa tuna kazi maalum, lakini amepata kazi nyingine, kwa akanituma nitoe salamu, lakini akaomba pamoja na kwamba yupo mgeni rasmi atakayefanya kazi hiyo, lakini anaomba awatembelee yeye kama yeye binafsi ili atoe shukrani zake moja kwa moja. Zaidi ya hayo basi nimkaribishe Mheshimiwa Diwani aweze kuongea na umati huu. Asante.
Asante mratibu kata. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa. Bila yeye nadhani hapa tusingeweza kuwa hapa. Kwa hiyo jambo la kumshukuru sana. Lakini pili, nichukue nafasi hii kushukuru kanisa la Enendeni Kwamba wameambiwa waende wakaeneze Injili na wanafanya hivyo. Tunashukuru sana kwamba yale malengo waliokabidhiwa wameyatekeleza kwa wakati. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mwalimu mwanzilishi. Asingekuwa ni mwalimu mwenye hekima na busara, angekataa kuwapokea hawa kuanzia siku ya kwanza, lakini aliwapokea kwa kujua kwamba wanafanya nini. Kwa hivyo mwalimu, tunakushukuru sana kwa nafasi yako, ulitumia vizuri sana. Ingekuwa mwingine angesema nimekuja kwa niaba ya waziri afisa elimu kuja kueneza elimu, lakini si swala lingine zaidi ya hilo. Lakini ulijua kwamba pia bila Mungu hata elimu hiyo haina thamani. Kwa hivyo ninawashukuru sana kwa kazi uliyofanya. Leo umetupa nafasi ya sisi kukutana wote pamoja na wale ambao uliwapokea miaka 30 iliyopita. Kwa hivyo hiyo yote inaonyesha kwamba ni jinsi gani ulivyokuwa na hekima na ndio umefanya leo tukaweza kukutana hapa. Tunakushukuru sana na wengine pia waweze kuiga mwenendo huo. Lakini kubwa nishukuru kamati tendaji ya kanisa pamoja na hekima za mchungaji kiongozi na viongozi wengine. Bila ushirikiano wa kamati ile mambo haya pia singekuwa mepesi. Kwa hivyo tuwashukuru kamati ambao wameshiriki na mchungaji kiongozi kufanikisha malengo na mitazamo ambayo walisema ni lazima watatimiza wajibu wao. Tunashukuru kwa ushirikiano huo. Lakini kubwa ninaloliangalia hapa mbele ya macho yangu, kanisa hili linafanya kazi ya Mungu, lakini pia limepata watu wazuri wa kutekeleza yale ambayo Mungu anataka kuyafanya. Tunapenda kuzidi kuombea Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu ili angalau yale ambayo mnatarajia kuwaletea wanadamu yafike kwa wakati.
Amen.
Lakini pia kubwa, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru walimu wote wa shule yetu ya msingi ya Njiro kwa kazi kubwa wanayoifanya. Wamepata modo, wamepata mtu wa kujifunza kwamba kumbe kufanya haya kuna siku kuna fadhila zake. Kwa hivyo tunawashukuru kwa kazi kubwa mnaofanya, lakini pia tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaonyesha mwalimu wetu wa shule ya msingi. Pili, nichukue nafasi hii pia kumshukuru diwani mwenzangu. Tulikuwa tunafanya shughuli zingine za jamii, lakini nikamwambia kule kwetu Ngutoto kuna wageni wanakuja na tunatakiwa saa 8 kamili tufike pale. Kwa hivyo naomba shughuli zingine tuzisimamishe tuje huku. Kwa hivyo zile ambazo alikuwa amepanga kufanya siku ya leo ameziacha, akaungana na mimi kuja kuhakikisha kwamba nini kinafanyika. Kwa hivyo ndugu yangu mheshimiwa, nakukaribisha. Kile nilichokuambia ndio hicho tunakifanya sasa hivi. Karibu sana. Niwashukuru wageni wote waalikwa ambao wameweza kualikwa na kufika hapa. Hiyo ni jinsi pekee ya kuona kwamba kuna watu kuwakaribisha wanakubali kukaribishwa. Tunawashukuru sana kwa wito huo mliopokea, lakini pia kwa kushiriki kwenu. Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya shule, kwa niaba ya kata ya Ngutoto, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Ngutoto kutoa shukurani za dhati kwa kanisa la TAG Enendeni. Ni watu wachache, ni taasisi chache ambazo wakipewa kitu wanakumbuka waliompa ni nani. Wengi wana tabia ya kusahau. Wangekuwa ni wengine, baada ya kukaribishwa shuleni wakakaa pale pamoja na kufanya yale ambayo waliona ili wafanye maboresho waweze kukaa, wangemaliza wakaondoka. Baada ya kuhamia sehemu ambao wamekwenda, wasingekumbuka tena walianzia wapi. Kwa hiyo hilo pia tuwashukuru kwamba watu wengine, taasisi zingine za kidini waige mifano kama hii. Inajenga picha nzuri kwa wanafunzi wadogo kama hawa. Hawa vichwa vyao bado ni vyeupe, vina karatasi nyeupe kabisa. Kinachofanyika hapa leo kikiingia kitoki. Kwa hivyo hapa pia ni sehemu ya kuongeza waumini wa kesho.
Amina.
Kwa hivyo tuna imani matendo ambayo mnafanya wanayaona, lakini pia kuna siku watayakumbuka, waseme ni kanisa gani lilifanya hili? Je, wako wapi? Kwa hivyo waamini pia wanaongezeka.
Amina.
Lakini kubwa, mimi niwashukuru ninyi sana kutenga siku ya maadhimisho ya kukumbuka miaka 85 ya kanisa hili kuingia Tanzania. Mkasema pia kumbukumbu hiyo muifanyie shule ya msingi Njiro kata ya Ngutoto. Mlikuwa mna maeneo mengi sana mngefanya, lakini mlipendekeza mje mkafanyia hapa.
Tunashukuru sana kutukumbuka, na pia sisi tunawakaribisha sana, endeleeni kuwa sehemu ya shule hii. Pamoja na mambo mengi mnayo mbele ya shughuli ambazo mnafanya siku hadi siku, lakini pia mkatenga kitu kimoja ambacho kwa maisha ya mwanadamu akikikosa uhai hana. Mwili wa mwanadamu unatumia zaidi ya asilimia 75 ya maji. Mkaona ni sehemu pekee ya kuhakikisha kwamba kile kinachotumika kingi kwenye maisha ya mwanadamu tutengenezee mazingira mazuri ya kuwapelekea kitu salama ili maisha hayo pia yazidi kuboreka.
Amina.
Tunawashukuru sana kuona kwamba ni vizuri kutuletea vyombo vya maji vya kisasa ambavyo vitakuwa vinatumia maji yaliyo salama na atakayetumia atakuwa salama. Mtu yeyote anayejali maisha ya mwanadamu kujua basi utu wake una thamani sana. Tunawashukuru sana kwa kuona jamii hii tena zaidi ya shule ya watoto wadogo kwamba wanahitaji kuwa na maji salama wakati wote wakiwa shuleni. Tunashukuru sana kwa kuwa na mtazamo huo, lakini pia kutekeleza kile ambacho tumeona ndio jambo moja ambalo linaanza kuanza hilo, lakini lingine pia linafuata. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kusema kwa sababu pia mengi nimeyazungumza, lakini kubwa ni kwamba kwa niaba ya viongozi wetu ambao pia hawakuweza kufika hapa siku ya leo. Leo alikuwa afike mkurugenzi wa jiji la Arusha hapa, ndiye alikuwa mgeni rasmi kwa siku ya leo. Kwa bahati, sio bahati mbaya, ni bahati nzuri, wana kikao na mkuu wa mkoa, na imani kabisa angesingeacha kuja, na anapenda sana matukio kama haya kwa sababu anapofika hapa akosi la kuchukua, anamiliki shule nyingi sana kwa jiji la Arusha. Lakini pia unapofanya matukio haya mbele ya vyombo vya habari kama hivi, unasambaza habari hizi dunia nzima. Kwa hivyo pia angependa awepo ili angalau atoe shukrani zake, na pia waweze kuona watu wengine waweze kuiga tena taasisi zingine kama za kwenu, kuangalia ni mambo gani ya msingi wanatakiwa wafanye kwenye jamii ambayo inawazunguka. Kwa hivyo pia angependa kushiriki, lakini kutokana na majukumu hayo hakuweza kufika. Lakini nina imani ni mtu wa watu, ni mtu anapenda maendeleo, lakini pia ni mtu anapenda ushirikiano na watu. Kuna siku atakuja na kuwatembelea. Na kukiri jambo zuri kama hili ambalo ulifanya, kwa sababu ni jambo ambalo linatakiwa liigwe, na ili liweze kuigwa lazima pia liweze kutangazwa, watu wengi waweze kujua. Kwa hivyo yeye amesema anawashukuru sana kwa hili, lakini kweli anapata fursa yoyote lazima atakuja na kuwapa shukrani ya moja kwa moja kutoka kwake na kuja kwenu. Kwa hivi mimi binafsi kwa niaba yake ubunifu huu, lakini pia mpaka siku ya mwisho kufanikiwa na kufanya jambo hili mbele ya shule yetu. Tunashukuru sana kwa nafasi yao walioitumia, lakini pia pamoja na fursa za kujitolea mpaka kufika hapa lazima kuna fedha zimetumika, na fedha hizo lazima kuna watu wamechanga na kuhakikisha kwamba wanafanikisha kile ambacho wamelenga kukifanya. Tunashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya, na tunapenda kuwaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu, kuwapa afya njema, kile kilichotoka kiongezeke maradufu. Kwa hivyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Engutoto, lakini pia kwa niaba ya shule. Mmefanya kazi kubwa sana na nzuri. Mungu azidi kuwatia nguvu, azidi kuongeza baraka nyingi kwenu, muendelee kuitumikia jamii hii, lakini pia na pia muendelee kuikumbuka shule ya Njiro Engutoto. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana, tuendelee na ratiba inavyotuelekeza. Asante. Karibu. Pia pamoja na mambo yote ambayo yamefanyika mbele yetu, sisi tuna jambo ambalo mnaondoka mnatuachia. Lazima na sisi tuwe na kitu ambacho tutawapeni mwe mnatukumbuka. Siku ya leo tutatoa cheti. Tunaomba mchungaji kiongozi aje tumkabidhi cheti hiki kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha.
Asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu, wanipa.
Shule hii angalau aseme machache. Mwalimu, karibu. Karibu sana. Asante. Asante.
Asante
Asante.
Mheshimiwa Diwani wa kata ya Engutoto, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Elerai, asante mchungaji wa kanisa la Enendeni na washirika wake wote. Pia niseme asante kwa mwalimu mkuu wa shule hii Mary Stella Rweyemamu na walimu wote wa shule hii. Naomba kwanza kusema kwamba ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha haya yote kufanyika. Pili, nishukuru sana sana uongozi wa shule hii ambao umenitafuta mpaka wakanipata kwa kutumwa na viongozi wa kanisa la Enendeni. Niwashukuru pia uongozi wa kanisa kwa kusema nitafutwe. Asanteni sana. Nakosa hata maneno mazuri ya kusema, lakini nitajitahidi machache. Mimi kama walivyosema, ndiye nilikuwa mwanzilishi wa ujenzi katika eneo hili la shule, lakini kimsingi nilikuwa mwalimu mkuu wa pili wa shule ya msingi Njiro Hill. Kwa hiyo wakati naletwa Njiro Hill alikuwepo mwalimu mwingine, na shule hii haikuanzia hapa. Shule hii ilianzia katika nyumba za iliyokuwa kampuni ya Tembi Estate. Walitupa majengo kule relini. Ukipita pale relini kwa sasa kuna jengo liko pale ni la biashara, ya biashara nyingi zimezaliwa pale. Hapo ndiko asili ya shule ya msingi Njiro Hill ilikoanzia. Na shule hii ni moja ya zile shule zilianzishwa wakati wa operation ya UPE, kwamba shule zetu wakati ule zilianzia popote, mradi tu imetamkwa shule, mwalimu mkuu unateuliwa, utajua. Kwa hiyo wananchi wa Engutoto wakati ule tulikuwa ni kijiji, waliomba shule kwa sababu eneo hili lilikuwa halina shule, ndio wakaomba shule, wakapewa kibali na shule ikaandikishwa, ndio akaletwa mwalimu mkuu aliyeitwa Nzagi, ambaye nilipokuja mimi lilikuwa darasa la pili. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja Nzagi aliondoka na mimi nikakabidhiwa shule hii nikitokea shule ya msingi Mkono. Tukaanza kutoa huduma hapa, tukaongeza watoto huku chini. Basi tukiwa kwenye mawili ndipo wenzetu wa Enendeni walitutembelea, wakaomba, tunaomba tusali hapa. Kipindi kile taasisi zetu hizi hazikuruhusiwa kuruhusu watu kufanyia huduma zao, lakini tulikwenda manispaa, tukaongea tukaongea, tukaeleweka. Nikaambiwa ukiamua kuwapa wewe wape, lakini pakiharibika kitu wewe ndio utawajibika. Nikasema hawa. Kwa hiyo tukawaruhusu, tukawapa hiyo masharti. Ya kwanza ilikuwa ni kuwaambia hatuwezi kuwapa chumba kisichokuwa na mlango, chumba kisichokuwa na dirisha. Mtaweka vitabu vyenu, alafu vitaibiwa, alafu mtakuja kutudai. Maana wakati huu hata madarasa yalikuwa yanatumika, mvua zikinyesha hivi wazee tu wanaochunga wanakuja kupigia ng'ombe humo ndani. Kwa hiyo ukija asubuhi ni safari nyingine ya kufagia zizi. Kwa hiyo wakakubali, wakatuwekea sakafu, milango na madirisha. Kwa hiyo ndio darasa la kwanza kwenye eneo hili kupata mlango na madirisha. Kwa hiyo naomba tuwashukuru sana, na tuliwashukuru kweli, kwa sababu ilionekana kama sasa huko kwenye hoteli ya kitalii wakati huo. Kwa hiyo tulianza tukaendelea kusali nao, baadaye wakaja watu wa KKKT nao tukawaruhusu, wakaingia nao kusali hapo darasani, masomo yale ya dini yanaendelea kwa taasisi zote, na tukashirikiana vizuri mno. Vizuri mno. Namkumbuka Lukman alikuwa kijana kadogo dogo tu kembamba, ningetamani leo awepo hapa nimwangalie, lakini basi nafikiri anaendelea. Kwa hiyo ndiko Enendeni ilikotoka. Kwa hiyo tukawa na kanisa la Enendeni wameanzia hapa, KKKT nao wale kule wameanzia hapa, na katika safari hiyo Hizi paa mbili nazo kimbunga kikatupitia, kikaezua mapaa. Ninamshukuru Mungu kwamba hatukufia huko. Shule imezuliwa mara mbili. Madarasa mawili ya kwanza yaliondoka. Yalipoondoka ya madarasa, mabati yake ndio yalianza kanisa la KKKT pale. Walikuwa wamejenga kanisa lao la miti. Likawa linaliwa na mchwa, hawajaanza. Sisi tulipokosa darasa tukasema tunaomba tupige mabati pembeni tuweke huko darasa. Wakatukubalia. Sasa unaona aliyetoa anapewa. Tukaanzia darasa la kwanza na la pili. Mimi leo nafurahi kwamba yupo Mwalimu Masani, nimemwona hapa, kama yupo hebu asimame. Ni shuhuda wangu kwamba baada ya mwalimu tulimpeleka pale na watoto wake, tuambia wewe baki huko huko. Wengine tukapeleka TAG kule Sunflag kwa mchungaji Patroba marehemu, Mungu amweke pema aliko, na wengine tukawarudisha relini. Kwa hiyo nikawa na shule tatu kwa wakati mmoja, badala ya kuwatawanya watoto waondoke kwenda kwenye shule nyingine. Kwa hiyo tumeendelea hivyo. Baada ya kupauliwa mara ya pili likaizuliwa tena, na siku linaizuliwa mara ya pili, watoto ndio walikuwa hivi unavyowaona wanatawanyishwa hapa. Sisi tuko kule staff room ile ndio tumeweka kale ka ofisi pale. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, na nafikiri ni sala za wale walikuwa wanasalia hapa ndizo zilizotuokoa, kwa sababu mimi nilipoona pale ndani nimekaa kwenye meza hivi, jua linawaka, tumeshtukia tu upepo, vumbi imeingia darasani. Nikamwambia mwalimu, rudishia mlango. Aliporudishia hivi pale kaanza kupanda juu. Nguvu hizi za Mungu tuachane nazo. Limepanda juu, limepelekwa kule, mimi nalitazama linaanguka, nikasema Mungu chukua roho yangu na nisaidie watoto wangu huko nje wasimwage damu kwenye ile eneo. Ndicho nilichoweza kusema. Nikafunga macho. Baadaye nilikuja kuizinduka, watoto wanasema mwalimu mkuu kafa, mwalimu mkuu amefia kule ndani. Maana wenzangu wote walishatoka, mimi sikuonekana. Niliposikia watoto analia ndio nikatoka polepole, tukaendelea na mambo mengine. Sasa hapo baadaye ndio halmashauri kaja tena ikapaua, na nadhani ikaendelea, na mwisho wa siku mimi nikahamishwa mwaka 99, mwaka ambao Enendeni nao walihama. Si ndio mama eh? Kwa hiyo tukahama pamoja 99. Nikaenda kuwa mratibu kata ya Temi, na wao wakaenda kwenye kiwanja chao kipya, wakaanza maisha yakaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio Enendeni. Na Enendeni haikuishia hapo, walikuwa wanakuja sana kwenye hii shule, mimi nakumbuka. Waliendelea kuja, waliendelea kututangaza, na mwisho wa siku shule imekuwepo. Kwa hiyo sala zao zimeibariki hii shule, na nataka kusema hii shule imebarikiwa. Kwa sababu baada ya tukio la pili tulilazimika kutafuta kwa nini tunaizuliwa mara ya pili, kwa nini? Wakati huo hakuna miti. Na wapongeza wenzangu kwa miti hii hapa, na washukuruni sana, tupande tu miti. Kwa hiyo tulifanya ibada ya makanisa yote ambayo yalikuwa yametuzunguka. Tufanye ibada kubwa hapa, wakatuombea hii shule, na kuanzia hapo nadhani sijasikia tena kimbunga kimepita hapa. Sasa nimalizie kwa kusema kwamba Enendeni kwa kuleta msaada huu na kuniita nije hapa niseme maneno machache. Mimi nasema Mungu azidi kuwabariki.
Wewe ni mwema, umenitendea mema, asante.
Mtazamaji, hawa ni washirika wa kanisa la TAG Enendeni ambapo wanapata picha ya pamoja katika eneo hili la shule ya msingi Njiro ambapo ndipo walipoanzia kanisa lao mwanzoni kabisa, na leo wakiwa wanaadhimisha miaka 30 toka kuanzishwa kwa kanisa hili. Hapa yuko mama mchungaji ambaye amemwakilisha mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Enendeni, Mama Mchungaji Paul Kumai, akiwa na tabasamu nzuri kabisa kwa tukio hili zuri ambalo limefanyika hapa katika mkoa huu wa Arusha katika shule hii ya msingi Njiro.